Nayo, tabu walizokuwa nayo na furaha waliokuwa nayo na umaskini waliokuwa nao, walitoa kwa nini?
Kwa furaha.
Walitoa kwa nini?
Kwa furaha.
Na maandiko matakatifu yanasema kwamba zaidi ya vile ambavyo walikuwa navyo. Amen. Amen. Hawa watu katika utoaji waliokuwa nao, kanisa ile Makedonia, ndiyo neema kuu ambayo Paulo ameintroduce pale juu kwa neema ya Makedonia. Kwa sababu ya utoaji hawakujali umaskini wala utajiri, dhiki wala tabu ambayo walikuwa nayo, lakini walijitosa kwa kile ambacho walichokuwa nacho, japo maskini au tajiri, kumtolea nani? Mungu. Amen.
Amen. Amen.
Hebu tutafakari wote kwa pamoja. Maandiko matakatifu ikisema kwamba sadaka inayompendeza Mungu, tutajua. Tujifunze kwanza kwa pamoja nini maana ya neno sadaka. Hebu tutafakari kwa pamoja. Sadaka maana yake nini? Sadaka. Tushare pamoja, tujue maana ya ainisho ya neno sadaka. Aha. Shukrani,
Sadaka ni vitu vyenye mtu
kujitoa. Tusaidiane. Aha.
Sadaka ni kutoa kitu kenye ulikuwa nacho kya samani unatolea Mungu kya kumpendeza, hapana kya kilema, njo kisadaka ya kumpendeza Mungu.
Okay, mama pale anasema kwamba sadaka ni kujitolea kile ambacho uko nacho. Ni vile kuna kitu kingine?
Ndio.
Tusaidiane. Ina maana tunafanyaga kitu ambacho hatujui. Amen. Kipindi cha sadaka tunasimama, kumbe hatujui sadaka ni nini. Ni kutoa. Kutoa ni nini? Ndio takao hiyo tutatoka tu pale pale. Amen. Sadaka ni kutoa chochote ulicho nacho, na haijalishi mavazi, haijalishi chakula, haijalishi nyumba, haijalishi nini, chochote ulicho nacho, ukiamua kwamba napeleka, hiyo tunatoa, tunasema ni sadaka.
Amen. Amen.
Toleo la chochote. Na sadaka inaweza kutolewa kwa njia nyingi. Amen.
Amen.
Kuna sadaka zinatolewa kwa Freemason. Kuna sadaka zinatolewa kwa Mungu. Zote zinatolewa zinaitwa ni sadaka. Inategemea na sasa ni njia gani ambayo unapelekea sadaka yako. Na ndio sababu sisi tumeandika hapa sadaka inayompendeza nani? Mungu. Nimesema kwamba kutoa au toleo la kitu chochote, haijalishi nini. Ina maana chochote kile ambacho unacho unaweza kumtolea Mungu. Ameni.
Amen.
Ameni.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukatoe mavazi, unaweza ukatoe chakula, unaweza ukatoe pesa, magari, kila ulicho nacho unaweza ukatoe. Lakini tukumbuke tema yetu inasema kwamba sadaka inayompendeza Mungu. Katika yote yale ambayo tuza kutoa, Mungu anatazama nini? Ili kwamba afurahiwe na ile sadaka yako. Amen.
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 Watu wawili walikwenda kumtolea Bwana sadaka. Na baada ya kumtolea Bwana sadaka, mmoja alikuwa bilionea, mwingine akawa fukara sana. Katika mfuko wa fukara Alikuwa na dola 100. Bilionea kama Donald Trump akawa na mabilioni. Amen. Amen. Yule fukara akatoa dola 100. Sijui unanielewa? Nasema kulikuwa na fukara alikuwa na 100 na bilionea alikuwa na mabilioni. Yule fukara akachukua ile 100 yake akatoa. Amen.
Amen.
Bilionea akaingia mfukoni akatoa milioni 1 wa dola. Swali ikaja, nani aliyetoa sadaka ya kumpendeza Mungu? Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa hana nyingine tena baada ya pale.
Amen. Amen. Hebu tumpigie makofi mchungaji huyu.
Amen.
Sadaka inayompendeza Mungu. Kwa sababu alitoa na hakuwa na tegemeo ya kwamba nikitoa hii nakufa. Kipindi cha yule mama mjane, sadaka yule mama mjane, nafikiri tunajua habari hizi. Yesu alipotazama akasema, mama huyu ametoa kuliko wote waliotoa hapa. Haijamaanisha kwamba kiasi cha pesa alichokuwa nacho ametoa kingi. Isipokuwa amejikomba, amebaki wazi, hana tegemeo nyingine. Amen.
Amen.
Hana tegemeo nyingine. Yesu akasema huyu ametoa kuliko wote. Sijui unaelewa pale, chukue point. Sadaka inayompendeza Mungu. Tuseme nini pale? Kwa hiyo moja, kwa hiyo pointi moja. Sadaka inayompendeza Mungu, tuseme ni nini pale? Hapana, sijasema moyo mimi. Wewe kama bado unashindwa kutoa dola 100, utaweza kutoa moyo wako? Mimi sijafika kwa habari za moyo. Moyo unakuja kule. Bado unashindwa na dola 100 kumtolea Mungu, utatoa moyo wako wewe. Ameni. Kwa hiyo katika kutoa kwetu, Mungu hatazami wingi wa kile ulichokitoa, lakini anatazama hazina uliobakiza. Sijui Kiswahili kinaeleweka vizuri hapa. Hazina uliobakiza. Huyu mtu alikuwa na mabilioni, amenitolea 100, bali mabilioni ni yale yale mabilioni. Nothing, hajafanya kitu kwa Mungu. Ameni. Ameni. Aliyetoa dola 100 na alikuwa hana kitu, akapata neema kwa Mungu. Ticket.
Amen.
Huyu ametoa zaidi ya wote. Na ndio maana yule mama mjane alipata kibali mbele ya Yesu. Tumpe Yesu. Hizi habari tunazijua vizuri. Mtu mmoja anisomee Wafalme wa Kwanza 17:1 hadi 16. Yeah. Wafalme wa Kwanza 17:1 16. Usome vizuri kama sauti ya Ujerumani.
16.
17:1 hadi 16.
Moja. Okay, tunaenda kusoma. Nasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:1 hadi 16. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Endelea.
2. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Keriti kinachokabili Yordani. 4. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito Nami nimewaamuru kunguru wakulinde huko.
Na kukulisha, sio kulinda tu. Angalia vizuri maandiko.
Wakulishe.
Wakulishe huko.
Wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema
Chimbo, naomba na wewe uandae Waamuzi 11.
Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. 6. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito.
Amen.
7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika.
Kakauka.
Kikakauka, hapa wanasema katika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. 8. Neno la Bwana likamjia kusema,
Ondoka.
ondoka uende
Sarepta.
Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Amen.
10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane wako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Amen. Tulia kwanza, pumzika, vuta pumzi, usitoke pale. Habari za nabii na mama mjane. Eliya baada ya kuanza kuwindwa na mfalme alitoka akaenda jangwani ambako Mungu alimlisha kupitia kunguru. Amen. Amen.
Amen.
Baada ya kuangamiza manabii wa Baali, mfalme Ahabu anaanza kumtafuta. Akaogopa, akakimbia, akakimbilia jangwani. Mungu akamwandalia sehemu ya kutulia. Palikuwa na mti ambapo kunguru alikuwa akimletea chakula, lakini kwa sababu ya uhaba wa maji, mvua hakuna. Kumbuka nimesema ilikuwa wapi? Jangwani. Na jangwani ni mahali ambapo hakuna mvua kabisa, na mvua ikinyesha pale ina maana hiyo ni nadra sana. Sasa mti umekauka pale jangwani, mti umekauka na kunguru alikuwa anakuja pale. Mungu akagundua kwamba huyu mtu atakuja fariki, acha nimtoe hapa. Akaondoka. Alivyotoka akakutana na mama mjane. Naomba nielewe vizuri. Akakutana na mama mjane, akamwambia hebu nipe kwanza maji ya kunywa. Mtumishi wa Mungu Eliya ana njaa, hebu nipe maji ya kunywa. Akapewa maji, lakini kabla ya hapo akaongeza na ombi lingine, akamwambia niandalie chochote nile. Amen.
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 Niandalie chochote nile. Yule mama akajibu akamwambia, tumebakiza kidogo, tumebakiza kidogo, kiasi kwamba kwa haya ambayo kwa hichi chakula ambacho tunachokibakiza tutakula mlo umoja, mimi na mwanangu, na basi tunasubiria kufa. Hatuna matumaini ya kupata chakula kingine. Ameni. Ameni.
Amen.
Hatuna matumaini ya kupata chakula kingine. Tukikula tukidame hiyo, basi mimi na mwanangu ni kusubiria kufa. Mtumishi akasema kwamba hapana, nenda ukaniandalie kwanza mimi nile. Ameni.
Amen.
Malizia.
Tunaendelea 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila tozi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe.
Amen. Basi
10.
hana matumaini kupata chakula kaa. Hana matumaini kupata chakula. Lakini mama huyo alimtengenezea nabii wa Mungu chakula. Amen. Sitaki niongee nini kilichotokea baadaye. Hapana. Nitakuja niongee hapo chini. Nini kinafuata baada ya kujua kwamba nimtolee Mungu nini? Nini kitafuata baadaye? Ndicho kilichomkuta huyu mama mjane. Maandiko matakatifu anasema kwamba chakula kilikauka nyumbani mwake. Amen.
Amen.
Ala. Kilikauka.
Hapana.
Chakula akikukauka. Yule mwanaye yule aliugua akafa. Amen. Akafa. Yule mjane akasema, huyu mtumishi baraka ameniletea hii Mungu wangu. Akachukua kifua chake akalaza juu ya kifua cha yule mtoto wa mama mjane. Uhai ukapatikana. Ameni. Ameni. Ndio maana nimesema kwamba sitaki niongee kilichotokea baadaye. Tutakuja kukiongea nini kinatokea baada ya kujua kwamba nimtolee Mungu nini. Sio na mbuzi yako akilema sema na mtampelekea huyu. Baadaye utakuja uane bure juu ya baraka za mwenzako.
Haleluya.
Na ndio maana Kaini alimuua ndugu yake.
Amen.
Baada ya kuona blessings zimekuwa za mingi sana kwake. Mtu anajua kutoa Bwana, Mungu anambariki, alafu unakuja kumwonea na wivu. Toa na wewe tuone kama Mungu atakubariki.
Amen. Amen. Amen.
Amesema nini kwenye Malaki?
Amen.
Fungueni mioyo yenu, wale kama mbingu, madirisha ya mbinguni kama haitafanya nini?
Amen.
Haitafunguka.
Amen.
Amen, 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 amen.
Nijaribuni mimi, nijaribuni mimi, muone kama sitaweza kuifungua hiyo milango ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe mwenzako Bwana amepata kwa sababu ya utoaji wake, huwa unamwonea wivu. Wivu wa nini? Si utoe na wewe tuone Mungu atafanya nini.
Amena.
Amen. Amen.
Amena.
Baba Misi, zamu yako. Nimesema Waamuzi 11:30 mpaka 33. Tujifunze huduma. Sijui nina masaa mangapi. Nishakuja kuuliza kuwa mbali. Haujaona baba?
Nimeona lakini maandiko ni madogo sana, sijui kama nitaweza macho.
Oh, jitahidi hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 30 kuanzia pale hadi ngapi mwalimu?
Hadi 33.
Hadi 33. 30 inasema hivi: naye Yefta.
Yefta alizaliwa kwa mwanamke mwingine. Baba yake alikuwa na wake wawili. Baada ya baba yake kuwa na wake wawili, akamzaa Yefta kwa nyumba ya kidogo. Walivyokomaa ndugu zake na Yefta kwa habari za urithi, wakawa wanambagua Yefta. Wakamfukuza kwamba hawezi kukaa pamoja nao kwa vile amezaliwa kwa nyumba ya mama mdogo. Yefta alifunga kila mzigo akaondoka, akawa mbali kidogo. Lakini kipindi hichi Israeli ilikuwa imemkosea Mungu. Na mara mingi unajua Mungu alikuwa akileta mashambulizi makali kwa Israeli kutumia adui. Amen.
Amen.
Israeli ikaingiliwa na vita. Wakaona kwamba hapana, mtu wa kuweza kutusaidia ni Yefta peke yake. Lakini tukumbuke pale Yefta ameshafukuzwa. Na ndio sababu pale, hebu rudia tena pale usome. Na ndio sababu unakuta pale maandiko matakatifu yanasema kwamba utanifanya. Yefta anawalazimisha Israeli ya kwamba Utanifanya kuwa mtu mkubwa, kuwa kichwa. Kwa sababu alikuwa mtu ambaye alikuwa amezarauliwa. Kwa sababu alikuwa peke yake katika Israeli ambaye alikuwa mtiifu kwa Mungu. Amen. Na ndio sababu walikwenda Israeli kwenda kumlilia Yefta ili kwamba waende wapambane vitani. Rudilia tena pale vile vile vizuri tulivyosoma.
Nianzie 30 31.
30 mpaka pale nimekwambia simama. Kipindi wana wa Israeli wanakuja kumlilia ili kwamba Yefta aende akafanye mapambano na wana wa Amoni, hakusahau kumwambia Mungu jambo. Israeli imekuja kunililia ili kwamba niende katika mapambano. Basi akamwambia Mungu kwamba ukinifanya kuwa mkubwa na ukiweka hao wana wa Amoni mikononi mwangu, baada ya ushindi wangu, chochote kitakachokuja kunipokea kunilaki, nitatoa kuwa sadaka ya nini? Ya kuteketezwa. Hiyo ni sadaka aina gani ambayo ametoa pale? Ni sadaka aina gani pale alitoa pale Yefta? Nadhiri. Amen. Ametoa sadaka, ametoa nadhiri kwa Mungu ya kwamba chochote kitakachojitokeza Mungu akimpa, akiweka wana wa Amoni mikononi mwake, chochote kitakachojitokeza mbele yake yeye atatoa kama sadaka ya kuteketezwa. Mungu alikubali maombi yake ya Yefta.
Amena.
Na kipindi Yefta ameingia vitani, Yefta hakurudi bure. Yefta alikuja na ushindi. Hebu ona jinsi Mungu anavyojichagulia mwenyewe sadaka. Hakuna mzaha kwa Mungu. Ameni. Mungu anajichagulia. Kwani Yefta alimwambia atatoa nini? Yefta alifikiria kwamba labda kutakuja ng'ombe, labda kutakuja mbuzi. Aliyekuja binti yake Iniki, inafia Iniki. Amen.
Amen.
Ana binti huyu mmoja ndiye aliyekuja pa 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 pa. Yefta akajishika mkichwa na hapo mwana wa nena wewe.
Haleluya. Mungu uko mkisisteme Baba.
Amena.
Unajua alichokisema? Siwezi kwenda kinyume na kile nilichomwambia Mungu. Haleluya!
Amena.
Nataka ujue sadaka gani anayoipenda Mungu. Ni kwamba ukitoa kunabaki kweli pengo. Na wewe unasema na ndiye Mungu anapenda.
Amena.
Ameni.
Amen.
Unatoa kunabaki pengo, lakini ile pengo hutolijaza wewe, yupo atakayelijaza.
Amena.
Ameni.
Amen.
Ameni. Hautolijaza wewe. Haleluya.
Amen.
Sadaka ni kile ambacho tunakuta inagusa moyo kabisa. Yefta binti wake ambaye alikuwa inikifie, akasema sina jinsi, peleka kwa Bwana. Alimtoa. Sasa swali linakuja, labda hatujui. Katika kumtoa alienda kumchinja. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba atatoa sadaka ya nini ya Ndio maandiko yanavyosema.
Ya kuteketeza.
Na kuteketeza ni kuweka kwenye madhabahu, kuchinja na kuchoma moto. Amen.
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 Alimchinja.
Hapana. Alimtolea Bwana katika hekalu na akaanza tumikia Mungu siku zake zote za maisha.
Za maisha yake.
Sasa kwa nini hakutoa sadaka kuteketezwa?
Ndio kuteketezwa hiyo.
Hapana, hiyo sio sadaka kuteketezwa. Ina maana katika kipindi ambapo amezaliwa Samueli, yule mama naye kipindi ametoa alisema sadaka ya kuteketezwa?
Hapana.
Hapana. Yeye alisema kwamba nitamtoa atakutumikia, atakaa hekaluni kule.
Ndio.
Si ndio kisa aliyosema mama yake Eli ya nani ya Samueli?
Ndio.
Ina maana Samueli na huyu binti wa Yefta wote hekaluni kule. Si ndio vile?
Ndio.
Ndio nauliza, Biblia inasema kwamba sadaka ya kuteketezwa. Na sadaka ya kuteketezwa tunapanga mawe. Tunachinja moto. Ameni.
Amen.
Ameni. Ndio sadaka ya kuteketezwa. Sasa nikwambie, Mungu anapenda sadaka kuteketezwa, lakini hapendi mwanadamu ateketezwe ili kwamba sadaka kuteketezwa. Hapana. Na ndio sababu kipindi Ibrahimu ameshajitoa, huyu unachinja, Mungu alikataa Ibrahimu, no.
Amena.
Kuna kondoo hapa, chukua ndicho imani yako. Mungu hapendi eti uchukue mwanadamu uchinje, eti huyu kwa sababu anampenda Mungu. No, it's not God. Sio Mungu, hapana.
Mungu hapendi. Kwa thibitisho,
Amen.
Kumbukumbu la Torati au anza Walawi 18:21. Mambo ya Walawi 18:21.
Mambo ya Walawi 18:21 inasema hivi: nawe usitoe kizazi chako
Nawe usitoe kizazi chako.
chochote na
Aha. Tunamaanisha placenta. Tukisema kizazi pale ni placenta. Samahani sana niseme lugha. Ni kizazi, tukisema kizazi ni placenta. Hapana. Tukisema kizazi ni nini?
Watoto.
Eh? Iterise. Sasa pale maandiko yanasema nawe usitoe kizazi chako. Ina maana nawe usitoe iterisi yako. Eh?
Basi si ndio kibebeo kya mtoto.
Twende tusome kwanza, eh?
na wa kuwapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako.
Usitoe watoto.
Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanamume wako, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke.
Mwanamume mfano wa kula.
Amen.
Amen.
Kaa chini. Swali langu lipo pale kwamba nawe usitoe kizazi chako. Mtu mwingine uandae Kumbukumbu la Torati 11, 12:31. Nawe usitoe kizazi chako kama sadaka ya kuteketezwa. Mungu hapendi wale wanaotoa hivyo. Nakuta mtu anatoa baba yake, anatoa mama yake, wanajua Mungu gani wanamtolea. Lakini kwa Mungu sisi tunayemwabudu hakubali mwanadamu atolewe sadaka ya kuteketezwa.
Amen.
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 Kwa hiyo binti wa Yefta, baada ya Yefta kutoa nadhiri kwa Mungu, akasema kwamba siwezi kwenda kombo, lakini tuweza kukisema kwa Mungu. Alichukua binti yake, alidumu miaka yote katika kuhudumu kwa Mungu. Ndiyo sadaka aliweza kuitoa. Amen. Sijui Kumbukumbu la Torati umeona 12:31.
Tusome Kumbukumbu la Torati 12:31 inasema, usimtendee kama haya Bwana Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo kwa Bwana yachukiayo yeye wameifanyia miungu yao, kwa maana hata wana wao na binti zao huiteketezea.
Damu kuwa sadaka ya kuteketezwa. Amen. Nimetaka tu tunaweka wazi pale. Hizi habari ambazo nataka niseme, sadaka inayompendeza Mungu, sitaki kuumize moyo, lakini kwa hali ya kibinadamu itakuumiza moyo. Amen.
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 Tuchukulie tu mfano kwa habari za Yefta mtumishi wa Mungu huyu. Hebu fikiria mtu anaye huyu mwana mmoja tu, binti wake mmoja, alafu akasema kwamba huyu binti acha nimpeleke kwa Mungu kwa sababu ni nadhiri ambayo nimekwisha kutoa. Alibaki aje katika habari za kibinadamu, habari za mwili, alibaki aje hapa? Aliumia. Unaona? Na ndio sadaka ambayo Mungu anapenda. Kwa hiyo kwa sadaka ambayo Mungu anapenda katika kumtolea, anapenda tumtolee kile tunachokitumainia sisi, ndicho Mungu anapenda tumtolee.
Amen.
Na ndio sababu nimesema kwamba Mungu hajatazama wingi wa kiasi cha pesa, wingi wa magari ameweza kutoa, lakini anatazama nadhiri, anatazama hazina uliobakiza. Amen.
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 Abaki na masaa mangapi?
Dakika 5.
Okay. Amen.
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 Hapa tumeweza kuongea habari za sadaka na kujua kwamba Mungu Anapenda tumtolee kile ambacho tunategemea sisi, ndipo anapenda tumpe. Ukubali sikubali, katika mifano ambayo nimekupa, Ibrahimu kumtoa mwanae wa pekee Isaka, yeye mwenyewe alikuwa mfano, akamtoa mwanae wa pekee fisini kwetu, sembuse wewe. Amen. Amen.
Amen.
Sasa sitaki niongee mambo yote kwa sababu ya muda. Angalau niongee hili jambo la kwanza na la pili tu basi. Ila kuna mambo saba ambayo yanajitokeza baada ya sadaka. Amen. Ameni.
Amen.
Kuna mambo saba ambayo huwa yanajitokeza katika kumtolea Mungu. Jambo la kwanza, sadaka inasema. Ameni.
Amen.
Ameni.
Amen.
Sadaka inafanya nini? Andika, sadaka inasema. Kipindi Mungu amemwambia Ibrahimu, nitolee mwanao Isaka. Isaka alisema. Ameni.
Amen.
Akasemaje Isaka?
Kuni zipo, lakini kondoo wa kafara iko wapi?
Iko wapi? Sadaka inasema, lakini sijamaanisha pale. Ameni. Hebu soma Matendo ya Mitume 10:1-4 tuone sadaka inasemaje. Tukienda kwenye maisha ya Kornelio, sitaki tuende kule. Tuchukue tu hapa kwenye tupo. Maandiko anasema kwamba alikuwa mchaji wa Mungu, anamtii Mungu, wala hakuchoka katika kutoa sadaka. Amen. Lakini tumeshajua sadaka anayoipenda Mungu. Ili sadaka iweze kuongea, lazima tujue sadaka gani ambayo tuweza kumtolea Mungu. Kornelio hakuacha kumtolea Mungu. Ndipo katika maono malaika alikuja akamwambia ya kwamba sadaka unazoweza kuzitoa zimeleta makumbusho, kumbukumbu kwa nani? Kwa Mungu. Ameni.
Amen.
Ameni.
Amen.
Sadaka inamkumbusha Mungu. Sadaka inasema na Mungu. Hapana. Hata kama kuna njia ya adhabu ambayo labda inakuja kwa ajili yako, sadaka inaongea na Mungu. Hapana, huyu si ndo alitoa, huyu ndo alinitoa mimi kwako. Hivyo muoni. Oh, Mungu anakuja na angalia, oh yes, yeah. Oh, kweli alitolea. Asante. Amen. Amen.
Amen.
Ukikumbuka habari za Dorcas, najua hizi habari unazifahamu vizuri sana. Dorcas alikuwa akijitolea sana katika kuhudumia wamama wajane, kuwatengenezea mavazi, makanzu. Kipindi Dorcas amekufa, wamama walikaa kimya. Amen.
Hapana.
Ilikuwaje?
Walilia
Walilia.
Walilia nani?
Dorcas.
Hapana, tusome maandiko. Walimlilia nani?
Petro.
Eh?
Petro. Petro.
Wakamwambia Petro, ona ona na magauni, hizi kanzu, hizi kanzu hizi. Dorcas ndo alitupa, hizi kanzu hizi Dorcas. Sadaka zinaongea.
Amena.
Amen.
Amen.
Sadaka inasema.
Amena.
Wenyewe wanalia tu, lakini katika kulia wanaonesha vitu ambavyo Dorcas aliwafanyia. Najua hata na wewe kuna jambo ambalo nataka Mungu akufanyie.
Oh Yesu.
Lipo. Lakini mpe Mungu kitu cha thamani. Alafu mkumbushe Mungu kile ambacho nataka kufanyie kupitia kile kitu. Uone kama Mungu atafanya. Haleluya.
Amen.
Mungu anafanya reference na kile ulichokitoa.
Barikiwe.
Mungu anafanya reference na matoleo yako. Na ndio sababu kuna simu inaita. Na bado tupo tunafanya kazi ya Mungu.
Nakumbuka mchungaji wangu tulikuwa naye baruani, angesema koma kwa jina la Yesu. Msiweke attention kule. Mungu anafanya reference na kile ulichokitoa. Kama ni uponyaji katika matatizo, katika magonjwa, Mungu anaondoa.
Amen.
Sadaka imesema.
Oh yes.
Dhiki ndani ya nyumba, Mungu anafuta.
Amen.
Sadaka imeongea.
Amen.
Tulilia sana, Mungu anafuta kwa sababu anajua jinsi gani anaweza kumtolea.
Oh yes.
Sadaka inaongea.
Amen.
Sadaka inasema.
Amen.
Kwa hiyo sadaka zetu tunazoweza kuzitoa kwa Mungu, hakikisha zinasema na Mungu, hakikisha zinamkumbusha Mungu kile kinachohitaji, hakikisha zinamkumbusha Mungu mahitaji yetu. Haijalishi ulitoa wapi hiyo sadaka. Nilipenda sana mpaka Hamisi kidogo, mtoto wangu kidogo aliye kwa sadaka aliweza kuitoa mtoto wangu pale pamoja na mchungaji. Sijui kama mliona na nyie.
Ndiyo.
Mliona? Mambo madogo sana. Mliona?
Ndiyo.
Hamisi akasimama, oh God, yes, this is the church. Oh, this is my pastor. This is my pastor. I feel blessed in me. Hamisi anaona jinsi ba homeless wanahudumiwa na priere nyingi sana, mtoto kinamuumiza, sema yes.
Amen.
Sadaka inasema.
Oh yes.
Na jambo la pili ambalo la mwisho nishie hapo. Tutafanyaje? Ela tangoja rivu na oseka ngo ya bibyo na ostole kama Mungu ana et. Lola usuku kaka pombe vile mubiri niwe tunatolea Mungu tunapata uponyaji. La tangope mama kunange. Hey!
Amina.
Bwana turumie sana.
Huruma.
Mtangope we.
Unamjaribu.
Inatolewa kwa imani hiyo hiyo. Hiyo pointi ya pili. Katika matoleo yote tutakayoweza kuyatoa, yawezekani ikawa fungu la kumi, yawezekani ikawa malimbuko, yawezekani ikawa sadaka kawaida, yawezekani ukawa msaada wowote unatoa kanisani, kwa mama mjane, kwa homeless yoyote yule. Hakikisha umetoa kutoka moyoni kwa imani ya kwamba hili ninaloweza kulitenda, baadaye kuna jambo litatokea kwa ajili yangu.
Oh yes.
Siku moja nikasimama hapa nikasema habari za imani. Na naamini kwamba ninaposema kwamba sadaka inatolewa kwa imani, ina maana kila kitu pale umeunganisha.
Oh yes.
Na maanisha kusema kwamba unapotoa sadaka una uhakika kwamba kuna jambo la baadaye litakuja katika maisha yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usitoe tu kichwa kichwa. Usitoe tu kwa kumjaribu Mungu. Si Kaini alitoa? Eh? Si Kaini alitoa? Kwani hakutoa? Si alitoa? Ilikuwaje mpaka Mungu akatae sadaka yake? Kwa hiyo tusikubali Mungu kukataa sadaka zetu. Hakikisha tunapojitoa, tunapomtolea Mungu, tunatoa kweli kutoka moyoni, si katika manunguniko. Mnamsweta vile ebeseta pombi bashifutire mtema la sitangwa inose. No, no. Ukiona moyo haupo wazi, wewe acha, acha, acha.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio sababu maandiko